Bana, tuzidi kukushukuru sana kwa wewe ambao unazidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali. Big time sana kwa wewe ambaye pia umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo iko chini ya video haya yako hapo, ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali. Bana, kubwa zaidi kwa siku hii ya leo, kama hiyo video ambayo unaiona hapo bana, hii ilikuwa ni CCM Kirumba. Hapa nizungumzia Rock City Mwanza, ambapo ilipigwa show kubwa zaidi kwenye maadhimisho ya mwisho kabisa ya Mwenge ambayo iliweza kufanyika pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Bana, mbali na show nyingi na wasanii wengi zaidi kuweza kutumbuiza, akiwemo msanii Singeli, hapo namzungumzia Sholo Mwamba, lakini pia na wasanii wengine mbalimbali. Bana, Diamond pia amezua gumzo kubwa zaidi kuhusiana na performance yake kubwa zaidi ambayo aliweza kuifanya. Bana, baada ya Diamond kufanya show kubwa zaidi, wadau mbalimbali wa muziki wameweza kuibuka na kusema kwamba Diamond yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaunga mkono kile ambacho kinafanyika na serikali, lakini wanaunga mkono pia masuala na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kwetu nchini. Utakumbuka siku chache tu hapo msanii pia hapa namzungumzia Nay wa Mitego aliweza kutoa ngoma yake ya Nitasema, na ngoma ile ilifungiwa kutokana na mambo mbalimbali ambayo alikuwa ameyazungumza mle ndani. Moja kati ya mambo ambayo alikuwa ameyazungumza ni juu ya watu kutekwa, watu kupigwa risasi, lakini pia na watu kupotelea maeneo ambayo hayajulikani, na serikali yenyewe kusema kwamba hizo ni drama, si ndio? Hasa baada ya hayo yote kuweza kuendelea, bana ni mtu mzima Diamond mwenyewe ameweza kukingiwa kifua sana na kuambiwa kwamba anaunga mkono matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea hapa kwetu nchini, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao ni famous na ana mashabiki zake na uwezo wake ni mkubwa zaidi wa kuweza kuzungumzia na kukitetea kile ambacho kinaendelea kutokea, lakini yeye amekuwa akiunga mkono serikali, lakini sio tu serikali, amekuwa kimya, hakuna jambo lolote lile ambalo ameweza kulizungumza juu ya hali ya watu kupotea hapa kwetu nchini, lakini juu ya watu wengine kupigwa risasi, lakini hakuna alichokizungumza kama alivyozungumza miaka zile za nyuma kidogo. Utakumbuka nyimbo yake ya Acha Nikae Kimya, kuna mambo mengi zaidi ambayo aliweza kuyazungumza. Moja kati ya mambo ambayo aliweza kuyazungumza, utakumbuka ile issue ya Makonda ya Veti, lakini pia utakumbuka issue ya Gwajima na issue nyingine mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea. Diamond aliweza kupaza sauti na kusikika by the way, lakini kwenye ile ambalo linaendelea sasa hivi jamaa amekuwa kimya na watu wengi zaidi wamechukizwa na hilo tukio. Bila shaka nao mwenyewe utakuwa unafahamu kinachoendelea sasa hivi Tanzania juu ya watu kutekwa, lakini wasanii kama ambao wako CCM ambao wanajionyesha kabisa ni CCM, hakuna walichokizungumza. Maoni yako pia ni yapi? Nitasoma hapo chini, lakini kubwa zaidi hakikisha bado una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kupata taarifa na habari zetu mbalimbali.